Leo ni miongoni mwa siku ambayo imekuwa na huzuni katika jiji la Dar es Salaam kwa sababu kumekuwa na taarifa nyingi nyingi ambazo si nzuri sana. Kwanza kabisa natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa wale waliopata ajali katika jengo la Millennium Tower pale Makumbusho, ambako mpaka saizi taarifa za jeshi la polisi inasema kuna majeruhi 7 na hakuna kifo chochote kilichoripotiwa. Ashukuriwe Mungu katika hilo, baada ya lifti kufeli katika gorofa la Millennium Tower pale Makumbusho na kusababisha ajali ya kudondoka kwa lifti hiyo. Na maelezo inasemekana ni lifti ambayo ilikuwa katika majaribio, lakini watu wakapanda, lakini baadaye ikafeli na kusababisha ajali hiyo. Ashukuriwe Mungu, na tunampongeza pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, kumradhi. Bwana Albert Chalamila, tushazoea Makalla bwana, samahani. Mheshimiwa Albert Chalamila alifika mapema kabisa eneo la tukio na alijaribu kuhoji baadhi ya watumishi katika jengo hilo na akapata taarifa ambazo alikuwa anazihitaji. Naamini anaweza akatoa maamuzi baadaye. Hiyo ni pole. Lakini pia Makumbusho hiyo hiyo jana kulitokea ajali ya mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Joel, ingawa jana hakufahamika, kujirusha kutoka katika gorofa ambayo ni jengo lenye gorofa kama 15 hivi, kujirusha na kujitupa chini ambako alifariki papo hapo. Kujirusha kwa maana ya kukatisha uhai wake. Na moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa sana kuhusu bwana Joel ni kwamba ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wanajitambua, ni mtu ambaye alikuwa anajielewa kabisa na ameoa tangu 2014, I mean 2004, lakini anasema hakubahatika kupata mtoto. Sasa ni huzuni kubwa sana ambayo imetanda, ni watu wengi mno wamelizungumzia sakata hili kwa sababu inasemekana kamera zimemnasa akiwa katika gorofa ya 7 ambako alisogelea dirisha na kujitupa chini, kitu kilichopelekea umauti wake. Ingawa jeshi la polisi inaendelea kufanya uchunguzi, ila baadhi ya wanafamilia wametoa taarifa kwamba kipindi cha nyuma kidogo alikuwa anaumwa na alipata matatizo kidogo ya kupooza upande mmoja wa uso, lakini alitumia dawa mwezi mzima au mwezi wa 4, lakini alikuwa anaendelea vizuri kabisa, japo matabibu wanasema yawezekana ukawa na side effect ya dawa hizo, kwamba inaweza ikamsaidia ikamsababishia mtu kupoteza kumbukumbu mara chache, na yawezekana ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye visababishi vya kifo chake. Sasa Roma Zimbabwe ama Roma Mkatoliki, msanii nguli na maarufu wa muziki wa hip hop, na saizi anafanya vizuri na nyimbo yake inaitwa Nipeni Maua Yangu, anaishi nchini Marekani na wengi tunamfahamu, na yeye ametoa kilio chake juu ya hiki ambacho kimejitokeza, na yeye amelaumu zaidi vyombo vya habari, lakini pia namna ambavyo watu wanatushauri kupambana na msongo wa mawazo kwa kutafuta watu wa kuzungumza nao na kueleza yale yanayotusibu kutoka ndani ya moyo. Roma ameandika hivi, anasema again naandika, anasema kwa mara nyingine tena naandika. Anasema watu wanalaumu tu kuwa tukiwa na depression, yani msongo wa mawazo, tusikae na vitu moyoni ambayo itapelekea kujidhuru. Badala yake tuongee ili itapelekea ili tupate relief, yani nafuu na solutions ama njia za utatuzi. Akaendelea akasema hawajui kuwa tatizo hizo platform za kuongelea ziko wapi, na je, ni salama kwetu? Waliotuzunguka wenyewe tukijaribu kuwaambia mapito yetu, kesho yake tunayakuta mtaa wa pili. Inatuongezea msongo wa mawazo zaidi. Tukisema tuongelee kwenye media, mnatugeuza memes, yani zile meme wa bongo wanaita. Mnatubul, mnatutania, mnatuzomea katika mitandao. Na mnatufanyia interview kwenye vyombo vyenu, tunafunguka mapito yetu. Nyie mnaenda kupost content na title zenye maslahi kwenu, kwamba mnatufanyia mahojiano kwenye vyombo vyenu hivyo hivyo vya habari, sisi tunafunguka kuhusu mapito yetu na maisha yetu jumla, lakini kichwa cha habari na kile mnachokiandika mnaweka kile ambacho kitawanufaisha ninyi tu. Na akasema na sio kutusaidia sisi ambao ndio wahanga. Audience inaanza kutudhihaki, Tunazidi kuwa depressed, kwamba sasa ile hadhira ambayo inaenda kuwekewa hayo maudhui ama inayoenda kuletewa ule ujumbe ambao sisi tunafunguka wenye depression, wenye msongo wa mawazo, inaanza kutudhihaki tena na tunazidi kuwa na msongo mara mbili. Anasema tukisema tuwapigie hata simu watu wetu wa karibu, tuongee nao tupate ahueni, utakuta hawapokei simu, hawajibu meseji, wanatuogopa, yani wanatu avoid. Inazidi kutuongezea depression, inazidi kutuongezea msongo wa mawazo zaidi. Tukifa watachapisha katika mitandao ya kijamii, yani watapost wameumia, kumbe sio tu walichangia, bali wangeweza kutupa neno la matumaini tukapona. Na hiyo alivyoweka hiyo posti akaweka na caption ambayo inasema nowadays labda na wao wana depression zao, finally ndo zile kila mtu abebe msalaba lake. Amemaliza hivyo afu akaweka hashtag heartbroken. Ni kitu ambacho kiuhalisia kimewagusa watu wengi sana na kumekuwa na jumbe nyingi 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 mno. Tunafahamu Roma ni mtu wa mitandao sana, so kunakuwa na watu wengi ambao wanakuja kujibu na kunakuwa na mjadala, lakini pia kuna baadhi ya wengine ambao tunafahamu Roma huwa anataliana nao, wanaweka utani kidogo, lakini ukiangalia hata ukizungumza Roma hapa amegusia vitu karibia viwili vikubwa. Kwanza vitatu. Cha kwanza ni wale wanasaikolojia na baadhi ya watu waliopo katika sekta zinazohusiana na afya ya akili hata serikalini, wanapotusisitiza ama kutuhamasisha watu ambao tunakuwa na matatizo fulani katika maisha yetu kwamba tusikae nayo moyoni na wala tusinyamaze wala tusijifungie, badala yake tushirikishe baadhi ya watu wa karibu, tufunguke hata katika vyombo vya habari. Hapo kinakuja kuguswa kitu kingine ambacho ni chombo cha habari na mitandao ya kijamii kwa ujumla, kwamba pale mtu anakuja na kufanyia mahojiano vizuri kabisa, unafunguka kinachokukabili, shida unazozipitia, changamoto zilizopo katika maisha yako na kile ambacho unatamani either Watanzania wenzako, Wakenya wenzako, Waganda ama wana ulimwengu wenzio, binadamu wenzio wakusaidie, lakini badala yake mitandao hiyo hiyo ya kijamii ama vyombo hivyo hivyo vya habari vinaenda kugeuza maneno na wewe unaonekana kituko tena, unaonekana unaanza kutaniwa tena katika mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku unazidi kujiongezea zaidi msongo wa mawazo. Hilo ni kundi la pili. Kataja la kwanza, vyombo husika vyenye mamlaka na kuhamasisha, lakini pia kupambana na swala hili. Lakini pia tunakuja katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Lakini kingine ni watu wetu wa karibu. Anasema kuna kipindi unaweza kuwa unawapigia simu ili umueleze kile kinachokusibu, umueleze unapitia changamoto kiasi gani, utakuta simu haipokelewi, message hazijibiwi, anaogopa kuzungumza na wewe, na badala yake ukishafariki ama ukishajidhuru anakuja kuandika ujumbe mrefu kwamba ameumia, lakini mwishoni akamalizia huenda kweli na wao wana ya kwao yanaowasibu, na ndio maana hawapokei simu zetu na wanaogopa kutuambia kitu chochote, lakini wanasahau kwamba si kuokoa uhai wetu tu, lakini pia neno lao moja tu la faraja linaweza likatufanya tukawa wapya na tukabadili mtazamo kabisa. So mwisho wa siku kila mmoja anatakiwa kujali nafasi ya mwenzie. Hayo ni maoni ya Roma, lakini binafsi naamini kwenye kile alichokisema kwamba sometimes kuna kipindi ukiwa na shida sana pia si vema kujifungia, si vizuri sana kukaa mwenyewe, si vizuri sana siku zote kuruhusu hisia zako zifanye kazi vile unavyowaza. Shirikisha wengine hata kama sio wengi, na kama hakuna unayemwamini basi hata kwa viongozi wa imani zetu za dini, kama ni Muislamu, Mkristo, Mhindu, aina yoyote ya dini, kiongozi wako wa dini anaweza kukusaidia. Hatua TV with you everywhere. Acha maoni yako, usisahau kusubscribe na kutani notification, maana Hatua TV tuko nayo sambamba popote pale ulipo.